Wazee wanasema hivi, mti ambao unakataa kuinama wakati upepo unapita huwa unavunjika, na upepo huwa hauna desturi ya kuvunja miti ambayo inainama. Yaani upepo ukipita, mti ukiinama, upepo hauna shida, hauvunjiki, huo mti huwa hauvunjiki. Hii ni falsafa nzuri sana ambayo ukiwa kama kiongozi ni vizuri uwe na hii falsafa, uwe tayari kuwa mtu wa kushaurika. Maana watu wakikushauri usikazane tu, upepo unapokuja, changamoto zinapokuja, yani unapoelezwa kuna changamoto hii, usisimame tu hivi straight, manake uwe tayari kubend. Unaona, hautavunjika, yani unakuwa very smart, baadaye unarudi tena katika hali yako ya kawaida. Lakini kama upepo unapita alafu unajitahidi kusimama straight, yani unajifanya kwamba mimi no, utavunjika tu, unaweza tu ting, mti umeshakatika. Kwa hiyo tumia falsafa hii, kama wewe ni kiongozi itumie. Wewe kama mti ambao upepo ukipita mkali unainama, unapisha upepo pita, afu mimi narudi tena. Bend, be ready to bend. Kama kiongozi kuwa tayari kushauriwa, wala usiwe na wasiwasi. Ni jambo, ni kawaida kushaurika kibinadamu. Siku njema.